Now listen, everybody. I'm your pastor, so I know.
Yaani haya ambayo umeyasikia kwanza yanakutosha ukayachagua, ukayachambue,
I want you to focus on what you've heard today and go home, ponder on it, and study it.
asiongeze kipya.
Hebu tuangalie.
She shouldn't say anything else extra.
Nisiongeze, lakini hebu tuangalie America with the eagle.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
A pastor is saying now that I shouldn't add anything, but let's talk a little bit about America with an eagle.
Najua ana moto. Nataka kuwarudisha alipopaanzia pa kwanza kabisa.
I just want to take you back from where she started at the beginning.
Ni wapi?
Asili inayotokana na utaifa,
Usikie hapo.
nchi uliozaliwia, udongo pale ulipozaliwia.
Point ya kwanza, he? Okay?
I want her to go back to where she started.
Lakini hapa tu hapa.
The nature that starts from the country that you were born in or the nation that you were born in.
Kwa hiyo tukaongea kuhusu Mhiti na
Pale ulipopataja ambapo ni asili ya mateso na laana, laana.
Uh-huh.
aha.
Where you spoke about the source, the nature and the source of the suffering and the curses.
Ndio mwanzo haya. Kwa sababu unafundisha mateso na laana vyanzo vyake kwa nchi sasa.
Because now you're teaching about the curses and the sufferings, the source of that now.
Alichokuwa nakisema nilikuwa nasikiliza vizuri.
What she was saying, I was listening very careful.
Hatuhitaji kukimbia haraka watu wa Mungu.
We're not supposed to rush, people of God.
Unaweza ukawa unapiga mark time mchaka mchaka, hautoki ulipo.
You might be doing a Mac time. You can't even come out of where you are.
Unaweza ukawa unapambana na tatizo halitoki.
You might be going through something and that problem never stops.
Kumbe sababu ni laana.
But without realizing that the reason or the source of that problem is a curse.
Wewe hujui ni nini sababu.
You don't even know what the reason is.
Hivi tunajua kuna laana ngapi siko tu juu ya Tanzania.
Do we know how many curses are on Tanzania as a country, as a nation?
Hivi sasa tumeingia kwenye laana nyingine ambayo inabidi tuikate.
Right now, we've just entered a different type of curse that we need to break.
Tukwepeshe tusikwepeshe, nchi imemwaga damu nyingi sana.
Whether we like it or not, our country has shed a lot of blood.
Tena sio damu imemwagwa kwa bahati mbaya.
And it's not the type of blood that was accidentally shed.
Ni mpango ambao kuna mtu alitoa amri. Unaangalia vipi, unasikia alipigwa risasi kichwani, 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 kichwani. Maana waliambiwa kupiga risasi kwenye kichwa.
It's the type of bloodshed that somebody did it purposely. And you hear people being shot on the head. This one is shot on the head, on the head, on the head. You can tell that they've been instructed to shoot people on their heads.
Unaambiwa wengine wako ndani, wamekaa ndani.
You hear that other people are sitting in their homes. They're inside their homes.
Anaingia mwenye silaha anaua karibia wote.
A person comes in with a weapon and kills almost everybody in that home.
Kiwango cha damu kilichomwagika, wewe na mimi tuna kazi ya kumwomba Mungu rehema, laana ya hiyo damu. Tumesoma hapo kuhusu damu.
The amount of blood that was shed, you and I have now a responsibility to ask the Lord's mercy from the curse that will come from that bloodshed.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us all.
Tunaelewana watu wa Mungu?
You understand me, people of God?
Kwa hiyo kuna matatizo unaweza ukaanza kuyapitia
And so there are problems that you're going to start going through from this month or after this month,
kuanzia mwezi huu au baada ya mwezi huu, ukachelewa kujua kwamba ni damu ambayo taifa tunalotoka imemwaga.
and you don't realize that it's because of the bloodshed that came from the nation that we came from.
Na kuna damu nyingine familia, mababu walimwaga.
And there's some other blood that our forefathers shed that blood.
Kunakuwa na laana pale.
There's also curses on that one.
Hiyo inakuwa ni chanzo cha shida zetu fulani fulani.
That becomes the source of our sufferings.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us all.
Yaani kama hatupati mahubiri mengine haya peke yake
If we don't get anything else today, this part alone is a heavy dose for all of us.
ni mazito sana. Manake hii inakwenda sio tu juu yetu, mpaka watoto. Unashangaa, unamwangalia mtoto wako ana vitu vya ajabu ajabu, unasema namshangaa, unamshangaa.
Because this doesn't just go just onto us.
All the way to our children. You look at your child and you're surprised and you're wondering, what is wrong with this kid?
Unajua watu wa Mungu, ngoja tushare kitu. Unaona pastor, unaondoka? Usitoke.
Now, you see, people of God, let's share something.
Unaona pastor ameongea kuhusu taifa tulilozaliwa.
You see, Pastor Donis is talking about the nation that we were born in.
Nation ni kitu kikubwa, ni kama kichwa.
A nation is a big thing. It's like the head.
Lakini tunakuja, wewe ulizaliwaje?
Jesus.
But then we also have to come to how were you born?
My God.
Ngoja pastor asome Zaburi ya 51 mstari wa 5.
Mercy, Lord.
Just read from here, then we are done.
I want Pastor to read Psalm 51 verse 5.
Here. Asili inayotokana na jinsi ambavyo wewe ulizaliwa, kwa sababu ulivyozaliwa wewe sivyo nilivyozaliwa mimi.
The nature that comes from the way you were born, because the way you were born is not the way I was born or conceived.
Zaburi ya 51 mstari wa 5.
Psalm 51 verse 5.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Jesus.
My God.
Mimba yako ilipokuwa ilitungwa, maneno gani yaliongelewa?
My God.
When your mother conceived you, what words were spoken?
Unajua unaweza ukapata abortion ya biashara kwa sababu ulipoianza tu uliwakusanya watu wabaya.
Hey!
Now you know you may get an abortion in your business idea or your business because when you started that business, you started with the wrong people.
Unaweza ukaanzisha restaurant Ulaya, Marekani,
You may start a restaurant here in the USA,
na ukawaza watakaokuwa wanakuja kula hapo ni watu wa taifa lako,
and you're thinking the only people who will be coming there are people from your nation.
na watu wa taifa lako wakahakikisha ile business imekufa.
And the people from your nation will make sure that that business is dead.
Kwa nini? Kwa sababu ni asili ya mateso yetu.
Hey!
Why? Because it's the source and the nature.
Nikiona kitu cha Mtanzania lazima nikiue.
Jesus.
When I see something from a Tanzanian, I have to kill it.
Kama ana ng'ombe na huyo ng'ombe ndo anatoa maziwa,
If they have a cow, and that cow is the one that brings forth milk,
namuona kila siku ana maziwa mengi,
Come on.
and I see every day there's a lot of milk in that cow,
lakini simjui ng'ombe ambaye anampa maziwa.
but I don't know the cow that gives.
Siku nikijua yule ng'ombe lazima nimumpe sumu afe ili maziwa tusinywe wote.
Jesus. My God.
Once I know that cow, I must make sure that I kill that cow.
God. Hey!
So we, all of us, lose.
Laana ya utaifa, ndugu zanguni,
The curses of the nations, beloved.
Jesus.
tuko wajanja wajanja.
Ndio.
We're very crafty.
Wajanja kweli.
Very crafty.
Angekuwa Polepole ni ndugu yetu hapa,
Ndio.
If Polepole was our family member,
ujanja wetu wote ungeisha.
Ndio.
all of our craftiness and our sneakiness will stop.
Sio kaka yako, sio baba yako. Ndio maana unakuwa hivyo ulivyo, hivyo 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 ulivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
He's not your brother or your father.
Ndio.
That's how you are the way you are.
Ndio. Ndio.
Lakini Biblia inasema ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye.
Mercy, Lord. Come on.
Hey, hey.
But the Bible says when you saw a thief, you consented with him.
Jesus.
My Lord.
Kuna wengine tunapata kula kwa ajili ya government. Kwa hiyo tukiona wanafanya mabaya tunakuwa radhi na yale mabaya, lakini watoto wetu cha mbele mbele watakiona.
Ndio.
Some of us get our feeding or we get some to eat from the government.
And I'm not talking about anybody, I'm talking about the Bible.
Come on, mama.
I'm talking about the Bible.
Yes, ma'am.
Unajua kila mtu atakufa.
You know, everybody's going to die.
Wewe jifanye unajua siasa, unajua wanakosea, unajua wanaweza sijui nini. Jali kuhusu damu za watu, omba Mungu.
Ndio.
Shida ni kwamba watu wa Mungu,
You have to pray about people's blood.
Come on.
Pray to the Lord.
nakwambia akikamatika wa kwako, suruali itakuvuka.
Hey.
I'm telling you, people of God, when they catch one of your family members,
Msiba usikie nyumbani kwa mtu mwingine nyie.
you better hear about a funeral from somebody else's or your neighbor's house, not in your own household.
Ndio.
Ndio asili ya mateso yetu.
That is the source and the nature of our sufferings.
Hivi hapa tunajifikiri tunawapenda Waislamu.
Right here, right now,
Na mnanisikia kwenye prayer,
Ndio.
we think we love our Muslims, the brothers and sisters.
kwenye online. Hii kasheshe ikiendelea,
Eh?
When this thing continues to go,
unamuona Muislamu unamchukia.
Ndio.
you start looking at them and you will hate them.
Ndio.
Why?
Inageuka kuwa
Because this thing turns into,
mateso inaanza kuwa chanzo cha something ambayo hatukujua kama tutaingia hapo.
Ndio.
it becomes the source of something that we never knew we'll get into.
Ndio yale mimi huwa nasemaga.
Ah, yeah.
Ndio yale mimi huwa nasema.
This is what I always say.
Unafanya kitu, unaenda kwenye switch ya kuangalia consequences,
You do something, you go into the switch of looking at the consequences,
unazimisha.
you turn it off.
Kwa hiyo unafanya ushenzi, huanzi kwamba baada ya huu ushenzi ni nini kitakuja baadaye.
And so you do something very evil without realizing right after me doing this, what's going to be the consequences.
Yaani unaingiwa na ushetani hata uwazi kwamba kumwaga damu inakwenda mpaka kizazi cha nne.
You become so evil and you don't realize that bloodshed goes on to the fourth generation.
Kwa hiyo watoto wangu,
And so my children
watoto wa watoto wangu,
and my children's children
watoto wa watoto wa watoto wangu,
and my children's children, children.
hii kitu ambayo mtu mwingine alikuwa anawaza, labda anawaza mali zake na cheo chake akilinde.
And this thing, when somebody else was just thinking about their wealth and their position protected,
Yaani ndicho unachoangalia, yaani uko radhi kuua mke wa mtu kwa sababu unataka tu mume wake.
you're busy and you're ready to kill somebody's wife or husband because you want them, you want their husband or their wife.
Haka katoto kanafanikiwa sana kwenye familia fulani, unaenda kukaloga unakaua.
This child is very successful in this family. You go and bewitch that child and you kill that child.
Wengine wetu huwa hawana bunduki za kuua, lakini wana waganga wa kuwauia.
Some of us don't have the weapons, the actual guns to kill somebody, but we have the witch doctors to help us kill people.
Anaangalia anasema huyu mzee bwana ana watoto wake wanaishi Marekani,
You look at somebody and you say, you know what? This man or woman has their children living in America.
ngoja nimkomeshe huyu mzee.
And let me teach them a lesson.
Hujakaa sawa wewe mtoto huku nyumbani, unaanza kupata liuvimbe ambalo hujui limetoka wapi.
Before you even know it, you're starting seeing some sweat in your body that you don't even know.
Tusipopambana unaondoka.
If you don't muscle up, you will die.
Nasema tusipopambana unaondoka.
If you don't buckle up and muscle up and fight, you will die.
Watu wamegusa sana madawa wasiyojua.
People have touched into witchcraft that they've never known.
Wewe unasikia mtu anakuambia tu nilipata kitu fulani kwa sababu niligusa hiki.
You're hearing people saying, oh, you know, I became wealthy because I did this.
Hujui hicho unachokigusa kinapeleka signals gani kwa kizazi chako.
Come on.
You don't even know the thing that you're touching to make yourself successful. What type of signals is it sending to your generation?
Na wengine wake zenu wanawaambia kwamba nilipokuwa naomba niliona mme wangu kwenu mmegusa madawa.
Hey!
And some of you, your wives tell you, when I was praying, I saw that you touched something witchy in your family.
Magomvi yanaanza.
Then you start fighting.
Wewe unaona familia yetu ndio wachawi.
The husband is like, oh, you
Come on.
Nyie sio wachawi.
think it's only my family with the
Come on.
Lakini kumbe huyo baba hajui kama baba yake aligusa madawa.
problem.
Ndio.
But what that man doesn't realize is that his father touched something else.
Huwezi kuitetea familia yako ikiwa kila prophet anasema kwenu kuna ulozi.
Ndio.
You can't just dismiss the fact that every prophet says your family, there's witchcraft in your family.
Kwa sababu lile teso ni teso la familia yako.
Because that suffering is the suffering of your family.
Wakati wewe unaiprotect familia yako, watoto wako wanasuffer.
While you're protecting your family, your children are suffering.
Mke wako anasuffer.
Come on, your wife is suffering.
Kwa hiyo lazima kufika sehemu kuanza kutafuta vyanzo vya mateso yetu, tusidanganyane.
And so we have to get to a place where we get the source of our suffering. Let's not lie to each other.
Baba yako mzazi, kila sketi lazima apite nayo, ikiwa ni house girl lazima aende nayo, ikiwa ni hiki lazima achungulie. Na wewe utaanza kuwa na hizo shida hizo tabia kweli.
Mercy. Kwa jina la Yesu. My Lord,
Lakini bado tunalinda heshima zao. It's good to protect their nini, what we call exactly.
their honor and respect here.
Lakini deal with that demon.
Come on, mama.
Ndio.
Kwa sababu wewe ukiliweza inakwenda kujump kwa watoto wako.
Because if you're able to defeat it, it will go jump onto your children.
Unakuwa Mkristo lakini polygamy.
You're a Christian, but you're practicing polygamy.
Sio, mnanisikia?
Yes, ma'am.
Hatuwezi kuangalia mateso tulionayo tukafunga macho na tunateseka.
We can continue to look at the sufferings that we have and close our eyes and continue to suffer.
Unajua siku hizi mambo ya sexuality yamekuwa vyako very open.
You know, these days, this thing about sexuality is very open. It's everywhere.
Tulipokuwa tunakuwa sisi watu wazima, tulipokuwa tunakuwa watoto, tulipokuwa watoto, watoto wetu hawa hawajui hivyo vitu.
When we were young, our children never knew that stuff.
Lakini sasa hivi iko very open kiasi ambacho hakuna jinsi ya kumfanya mtoto asivijue.
But now it's everywhere to the point that there's no way to protect your child from knowing it.
Hilo linakuwa ni chanzo cha mateso ya kizazi chao,
That becomes the source of their generational suffering.
kwa sababu baadaye inakuwa normal kwao.
Because later on it becomes normal to them.
Haleluya.
Praise Him.
Tunaweza kusimama.
Jesus. We can all stand.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu,
People of God,
kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe.
try to be truthful to yourself.
Kila familia
Every family
ina mapito yake,
has its own sufferings, has its own problem.
ina shida zake. Hata kama mmeokoka, kuna wengine wameokoka,
Even if you're saved, there are people who are saved,
familia ni masikini ya kutupa.
their families are so poor.
Hiyo ni laana pia.
That's a curse as well.
Usiwaone tu wengine wana laana
Don't look at other people and think that they're cursed.
ukajihesabia kuwa uko fine.
And you count yourself that you are okay.
Anza kumwomba Mungu akuonyeshe chanzo cha mateso yako,
Start praying unto the Lord so that the Lord will show you the source of your suffering.
vyanzo vya mateso yako.
The source of your suffering.
Hallelujah.
Praise Him.
Drop kila kitu kukiombea.
Drop everything else
Anza kumuuliza Mungu, kwa nini sizai?
and pray and start asking the Lord, why can't I give birth?
Anza kumuuliza Mungu, kwa nini watoto wangu hawaendi mbele?
Ask the Lord, why can't my children succeed?
Anza kumuuliza Mungu, kwa nini sina hofu ya Mungu mimi?
Start asking the Lord, why don't I have the fear of God in me?
Mmesikia nilichowaambia?
Yes, ma'am.
Anza kujiuliza, kwa nini na mahubiri yote haya sina hofu ya Mungu?
I start asking yourself, why through all this preaching, I don't have the fear of the Lord?
Ni nini iko nyuma yangu kiasi ambacho ninamwogopa Mungu kanisani? Nikitoka tu kanisani nakuwa kama niko zombie.
Jesus, what is it that is behind me that makes me fear the Lord? Only when I'm in church. As soon as I get out of here, it's all hell breaking loose.
Hallelujah.
Hallelujah.
Cook yourself in prayers.
Come on.
Nikija kumalizia hili somo, nitawafundisha kuhusu kitu kinaitwa self deliverance.
When I come to finish this word, I'm going to teach about something called self-deliverance.
Unapokuwa umewekewa mikono na wachungaji,
When you keep on having your people laying hands on you,
kuna kitu unashindwa kukiacha,
there's something that you can't leave or you can't stop.
unakwenda kufanya self deliverance.
Now you're going to go and do a self-deliverance.
That demon will leave you.
That demon will leave you. Hilo pepo litakutoka.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Praise.
Twendeni kuomba sasa.
Yes, Lord.
Tamkaribisha Pastor Donis tuweze kuwaombea.
Asante, Baba. I'm going to welcome Pastor Donis so we can pray for all of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwanza tunawaombea kila siku.
But we, first of all, we pray for you every day.
Ni fahari yetu mimi na Pastor Donis kuona mnashinda.
It is our pleasure, Pastor Donis and I, to see that you're victorious.
Asije mtu yoyote wa nje akakwambia Pastor Donis na Nnunu wao wanakusemaga.
Don't let anybody come from wherever and tell you, oh, Pastor Donis and Nnunu usually talk about you.
We pray for you.
Hallelujah.
Tuko upande wenu.
We are on your side.
Come on.
Na shetani hatawaweza.
And the devil is not going to overcome you.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Nasema shetani hatawaweza.
The devil is not going to defeat you.
Biblia inasema uangukapo simama tena.
The Bible said when you fall down, rise
Ndio.
Na ukiwa gizani Bwana ni nuru yako.
again. And when you're in the darkness, the Lord is your light.
Hallelujah.
Praise Him.
Don't let nobody akuwekee ma condemnation.
Don't let anybody condemn you
Na wakati unajua kwamba unaendelea kujitakasa.
while you know that you continue to sanctify yourself before the Lord.
Hallelujah. Remember that all powers belongs to God.
Hallelujah.
Hakuna atakayekuua wewe kabla ya siku zako.
No one is going to kill you before your time.
Sema kabisa, sema hakuna atakayeniua kabla ya siku zangu.
Declare it, say, no one is going to kill me before my time.
Sema tena, hakuna atakayeniua kabla ya siku zangu.
No one is going to kill me before my time.
Come on.
Na mimi priest, I seal them words in the name of
And I, the priest, hallelujah.
Jina la Yesu.
Jesus. Na yeyote atakayejaribu,
Jesus, thank you, Lord.
Come on.
And anybody who tries it,
na yeyote atakayejaribu kukuloga,
Kwa jina la Yesu.
and anybody who tries to Witch to come at you at
kukuchawi, Kila usiku kuja
Kwa jina la Yesu.
night, to come in your marriage,
kwenye ndoa yako, kuja kwa watoto wake,
Kwa jina la Yesu.
to come into your children.
ata collapse,
Kwa jina la Yesu.
They're going to collapse.
ata collapse.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndoa yake itavunjika,
Kwa jina la Yesu.
Their marriage is going to be destroyed.
watoto wake watavurugwa,
Their children are going to be
Kwa jina la Yesu.
familia yake itabomoka,
destroyed. Their whole family is going to be destroyed.
Kwa jina la Yesu.
asema Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Mara nyingi huwa tunasumbuliwa na wachawi na waganga.
Hallelujah. Most of the time, we continue to be bothered by these witch doctors.
Kwenye miji yetu tuna wachungaji ambao ni wachawi na waganga.
In our cities, we have these people who are witches and witch doctors.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana power ya kuchange maisha ya watu, lakini wana power ya kuwitch maisha ya watu.
They have no power to change people's lives, but they only have the power to witch people's lives.
Nasema hivi, hawana power ya kuheal maisha ya watu, wana power ya kuloga watu.
I'm telling you again, they don't have the power to change people's lives. They only have power to just bewitch people. My Lord.
Kwa hiyo inabidi mwe mnatembea kikabila,
And so you have to walk with each other because you are from the same tribe.
kwa sababu most of you ni wachawi na mmelogwa na mmezaliwa uchawi toka matumboni mwa mama yenu, wote ni wachawi.
My Lord. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo a church like this, wakati tunahubiri ukweli, nyie na makanisa yenu nyanyanyanya mnakuwa mnarusharusha mabomu, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, maana ziko siku zitacollapse.
Yes, ma'am. While we're preaching the truth, all of you with your churches, you're trying to throw arrows. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Walio ndani ya makanisa yenu watajua kama tunaongozwa na wachawi na waganga
Kwa jina la Yesu. Hallelujah, somebody.
Hey, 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 hey.
Praise him.
Jesus. My God.
ambao wanakaa vilingeni kuchukua akili za watu, wanakaa vilingeni
Yes, Lord. My Lord, my Jesus.
Come on.
Mercy, Lord.
kuchukua nyota za watu,
Come on.
Kwa jina la Yesu.
wanakaa vilingeni kuchukua intellect za watoto wa watu.
Yes, ma'am. Come on, come on.
Come on.
Watoto wako wana akili sio kwa sababu wana akili,
Come on. My God, my God.
kwa sababu imebidi uue akili za watu.
Ndio.
Jesus.
Siku moja mume wa mtu ataamka aseme, niko wapi hapa?
My Lord. Eh, namas.
Wewe ndo nani? I don't know you.
Oh, Lord.
My God.
Take me to my wife.
Come on. Come on, man.
Ujue juju limeanguka. Si unajua juju alikai siku zote.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yes, ma'am.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaojua juju kama mimi, utanipiga juju.
Yes, ma'am. Come on, Jesus.
Nikifika nyumbani namwambia Bwana, toa,
Eh, rabashata.
Hey.
Kwa jina la Yesu.
toa walichonivalisha, toa.
Haya. Haya.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikija Jumapili ijayo, in the name of Jesus, shata ina
Yes, ma'am. Mama shata. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus.
lazima umjue Mungu uliyemwamini.
You have to know the God that you believe in.
Aliyekuloga na sweat kule,
Whoever bewitched you is sweating right now.
nasema aliyekuloga na sweat,
Whoever bewitched you is sweating right now.
manake mume wako ameshaanza kuona kitu gani kinatembea nacho.
Hallelujah. And now your husband is asking himself, what is this thing that I'm walking with? Come on, mama, tell it.
I'm walking, I'm sleeping with.
Hey, Rabashata.
Edabo shana masia.
Come on, mama.
Hallelujah.
Jesus.
Kila kilicho chako kitarudi, baby.
Everything that's yours is going to come
Kwa jina la Yesu.
Nasema kitarudi.
back. Hallelujah.
Kuna wengine watarudi wako hivi,
Some of them are going to come back crippled.
alafu akija tunasema in the name of Jesus, ukipofu toka, ulemavu toka, mtu anakuwa na uzima tena.
And then when they get here, we declare in the name of Jesus, the blindness come out. Crippling come out. And then somebody comes out and they become alive.
Ndio maana ya all nations breakthrough, baby.
Hallelujah, somebody.
Kila mtu atapata breakthrough in this house of God.
Hey, Rabasata. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise him.
Glory.
My Lord, my Jesus.
Every hand lifted, every hand lifted, every eye closed, every eye closed, every eye closed.
Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Yesu Baba tusaidie.
Glory to Jesus.
Katika jina la Yesu. Oh,
Niko nasikia halabasutelema.
Yesu Baba nisaidie.
Nasikia neno lihada, I'm sorry. Any harder, any harder. I know that any other that I know anahitaji maombi ya emergency prayers.
Jesus.
Any harder anahitaji maombi ya emergency.
Yes, Lord. Any heart that needs emergency prayers.
Korabashata lalamasia. Shetani amemwekea mtego wa kifo.
The devil has put a trap of death.
Hallelujah.
Hallelujah.
So pray for any other.
Yes, ma'am.
Na kama unamjua mtu yote na hilo jina,
If you know somebody with that name,
make sure you pray for that person.
hallelujah.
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 Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor Donis, give me a few minutes.
Yes, ma'am.
Orabashanda, pray. Idabasia. Yanda dadaboko rabababashe. Rikarababosa. I want to hear your voice. Hallelujah. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Rosha. Yedebesa. Namsikia Bwana, kuna watu ndani ya hiki chumba wamekuwa wanasumbuliwa na hofu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kila ukiamka asubuhi
There are people here who are confronted by fear.
unasikia hofu kubwa.
Every day you wake up, you feel fear, it's a
jina la Yesu.
Siku inavyoendelea fear inapungua,
great fear. As the day goes by, that fear comes down.
lakini ukiamka tena asubuhi unasikia tena hofu.
But when you wake up the next day, you feel that fear, great fear.
Namsikia Bwana anasema that is a spirit.
That's it.
Jiwekee mikono tumboni.
Put your hands in your belly.
Hallelujah.
It's a spirit.
Baba, katika jina la Yesu, I curse the spirit of fear.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I curse the spirit kwa jina la Yesu Kristo.
Ninalaani roho ya hofu, ya woga. Ninalaani roho ya woga kwa jina la Yesu.
Naivunja na kuiharibu
I broke it and destroy it.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Iniache sasa, iniache sasa kwa jina la Yesu.
Leave me alone. Leave me alone. In the name of Jesus.
Najifunika damu ya Yesu, najifunika damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
I cover myself with the blood of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, waweke mikono sasa, waweke mikono pale walipo, wote walioweka mikono katika matumbo kwa jina la Yesu, kile wanachokiogopa hakitawajia katika jina la Yesu.
Father, touch them now. Father, lay your hands on them. Wherever they're sitting. In the name of Jesus. Whatever they are feared of. Whatever they are fearful of. In the name of Jesus.
Kile wanachokiogopa hakitawajia kwa jina la Yesu.
Whatever they are afraid of will never come to them. In the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu hakuna kifo, hakuna premature death, hakuna magonjwa, hakuna ulozi wa namna yoyote, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
In the blood of Jesus. No, no, no death. No premature death. No sickness. No witchcraft of any kind. In the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Haya,
In the name of Jesus.
hallelujah, glory.
Father, we thank you now for every person, not only in this room, even those who have joined us on Facebook.
Yes, God. Ndio Bwana.
Somebody from her own home.
Eleveshkapa
Somebody from her own home.
elalamande mosha ikataba
Somebody from her bedroom. Somebody from her prayer room. Somebody who's joined us on Facebook, on YouTube.
seneka enama yololoshata elelelebo enama orabash ekorobo
Lord God, see that person in the name of Jesus. Waone wale waliojiunga nasi Bwana. Wengine wako Facebook, wengine YouTube Bwana. Kutoka katika vyumba vyao, nyumbani mwao, wamejiunga na maombi hayo katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu
Laana yoyote inayosababisha mateso yao katika jina la Yesu tunafuta, tunafuta, tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta laana
kwa moto, kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa
ya damu ya nchi,
jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuwa moto, kwa jina la Yesu,
laana ya damu ya nchi, laana zote za damu iliyomwaga kwenye nchi,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
damu isiyo na hatia,
kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu tunakuwa
tunafuta,
kwa jina la Yesu,
moto,
tunatubu,
in the name of
kwa jina la Yesu tunakuwa
tunatubu,
Jesus, kwa damu ya Yesu,
moto.
tunatubu,
Tusaidie Baba,
damu ya Yesu,
tunaomba msamaha, tunaomba
tusaidie Baba,
in the name of Jesus,
msamaha. E Bwana, damu imemwagwa, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tusaidie Bwana,
Laana hiyo isitupate sisi
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la
kwa damu ya
kwa
Yesu.
Yesu,
damu ya Yesu
Laana hiyo isitupate
kwa damu ya Yesu,
tusaidie
sisi
kwa damu ya Yesu,
Mwokozi,
wala watoto wetu,
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
wala watoto wa watoto
kwa jina la
kwa jina la
wetu,
Yesu, kwa damu
Yesu tunakuwa moto,
katika jina la Yesu, kwa
ya Yesu, haleluya,
tusaidie Mfalme,
damu ya Yesu, kwa jina la
kwa damu ya Yesu, we
katika jina la
Yesu, kwa damu ya Yesu.
plead the blood, the blood of Jesus,
Damu itutakase,
Yesu,
kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu,
Oh, ba, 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 ba.
damu ya Yesu
kwa damu ya Yesu, jina la
Eh, ba, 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 ba,
itusafishe,
Yesu,
ba, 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 ba.
damu ya Yesu iondoe laana, damu ya Yesu iondoe laana juu yetu na watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, tusaidie kwa jina la Yesu. Oh, mfalme wa Karabasha. Yesu.
Father, we thank you.
Yes, God.
And we give you the glory, praise, and honor.
Oh, Jesus.
In Jesus' name.
Oh, Jesus.
And everybody shout, amen. I want you to confess out of your mouth.
Amen. Yes, Lord. Nataka useme sasa kutoka kwenye kinywa chako.
Repeat after me.
Rudia baada yangu kwa Kiingereza.
In English. Any curses because of the innocent blood
Any curses because of the innocent blood that was shed, Lord God, I ask you to forgive me and rescue me, Lord, and remove it in the name of Jesus.
that was shed, Lord God, I ask you to forgive me and rescue me and remove in the name of Jesus, remove any curses upon my life because of the blood that was shed innocently.
Remove any curses upon my life that because of the blood that was shed innocently,
Because of the blood
Because of the blood that was shed innocently, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any curse, because of the blood that was shed, any curse over me, over my children, over the children of my children, in the name of Jesus, be erased, be erased, be removed, be removed, in the name of Jesus, and the blood, by the blood of the Lamb, in Jesus' name, amen.
that was shed innocently, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any curse because of the blood that was shed, any curse over me, over my children, over the children of my children, in the name of Jesus, be erased, be erased, be removed, be removed, in the name of Jesus and by the blood of the Lamb. In Jesus' name, amen. Clap your hands and shout hallelujah.
Hallelujah!
Come on, shout hallelujah. Let me hear you. I said shout hallelujah.
Hallelujah! Hallelujah!
Louder, louder. Say hallelujah. Say hallelujah.
Hallelujah! Hallelujah!
Say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Come on, shout thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Shout thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
I am free from curses.
I am free from curses.
I am free from all the curses.
I am free from all the curses.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say hallelujah.
Hallelujah. Praise.
Clap your hands for the Lord one more time.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you all.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give unto the Lord.
Ukisikia moyoni kwamba kwa maombi haya,
If you feel it in your heart that through these prayers,
na kwa somo la leo
and from the study today,
na laana ambazo umejikumbusha,
and the curses that you were reminded of, if you feel it in your heart that it is important
ukisikia moyoni kwamba ni muhimu sana utoe sadaka
that you give an offering
kuambatanisha
to connect it, to attach it to,
na toba tuliyoifanya
with the repentance, the prayer of repentance,
ili kuondoa laana ambazo tumezizungumza,
so that we will remove all the curses that we talked about.
mtolee Mungu sadaka.
Give unto the Lord now.
Wewe ndio unajua
You're the only one who knows
laana unazokimbizana nazo.
the curses that you go through.
Nasema tena, wewe ndio unajua
You're the only one who knows
laana unazokimbizana nazo, laana zinazokutesa.
the curses that are after you, the curses that are torturing you.
Mimi huwa sijui ni kwa nini, lakini kuna vingine unavunja afu kinarudi tena.
I don't know why, but sometimes you break something and it comes back again.
Kuna vingine unatamka unakataa vinarudi.
Some things you break and then they come back again.
Kuna vingine unakemea unakataa havitoki.
There's some things that you rebuke and you refuse, but they don't leave.
Siwezi kukwambia kwa nini, ila najua jambo moja.
I can't tell you why, but I know one thing.
Kuna laana zingine zina nguvu sana,
There's some curses that have so much power.
sio maneno tu yanaziondoaga.
It's not just the words that remove those curses.
Wale wanaopendaga pesa zao
Those people who love their money,
hawatakagi umwambie kwamba jina la Yesu peke yake tu kutamka na kuomba haitoshi.
they usually don't like to hear that when you just call the name of Jesus alone, it's not enough.
Wewe endelea tu hivyo.
You just continue with that.
Lakini tunaojifunza ulimwengu wa roho
But I'm telling you, for those of us who are learning about the spiritual realm,
tunajua nguvu ya sadaka
we know the power of an offering.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu jiandae kumtolea Mungu sadaka
Now prepare yourself to give unto the Lord.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Chukua bahasha kama umeweza kuchukua, umeshaandika.
Grab an envelope if you are able to grab an envelope.
Utakwenda kuleta sadaka yako kwenye hii meza hapa, madhabahu hapa.
You're going to bring your offering onto the altar.
Utaweka juu ya hii madhabahu hapa.
You're going to put it on top of this altar here.
Karibuni katika jina la Yesu.
Come forth and you may give unto the Lord.
Jesus, Lamb of God, worthy
Worthy is your name,
Jesus.
Jesus, Lamb of God, worthy is your name.
Karibuni. Jesus, Jesus,
Jesus, Your name.
Jesus, Jesus,
Jesus,
oh, Lamb of God,
Lamb of God, worthy is your name.
worthy, yes, hey, ah, shaka, hey, Jesus, Jesus, fire, sheke amandiase,
Jesus, Lamb
Lamb of
hey, sheke labosa,
God, worthy is your name.
God, is your name.
Mungu yuko mahali hapa.
The Lord is here with us today.
Nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa.
I feel the presence of God here right now.
Hata wale ambao mko online,
Even for those of you who are online,
ninaamini unasikia uwepo wa Mungu hapo ulipo.
I do believe that you feel the presence of God where you are.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana akutembelee.
May the Lord visit you today.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana akutembelee.
May the Lord visit you today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana akuguse.
May the Lord touch you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana apindue
May the Lord turn over the things that keep on bothering you.
vinavyokusumbua. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana avizuie vinavyokukimbiza.
May the Lord block those things that are chasing after you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana avivuruge
May the Lord destruct
vilivyojipanga kukuvuruga wewe.
those things that have been planned to destroy you.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Hebu tumpigie Mungu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Thank you, Lord. Praise Him.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, kila mmoja simama juu.
We are going to pray for our offering. Everybody stand up.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
herebosha,
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka.
We are going to pray for the offering.
elabasindarabo,
Nyosha mikono yako mbele.
Stretch your hands forward.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, sadaka hii watoto wako wamekutolea wewe, unajua mioyo yao na sababu za kutoa sadaka zao.
Asante Mfalme. Na kutukuza na kulibariki jina lako. Asante Mwokozi.
Angalia mioyo yao, uhitaji wao Bwana, shida zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukawabariki, ukazibariki sadaka hizi, bariki maisha yao, bariki uchumi wao, ukapambane na shida zao, ukavunje shida zao, ukaondoe shida zao, laana juu yao, juu ya familia zao, ukaziondoe kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha yetu, Mfalme wa mbinguni na duniani, mandere boko rabashan, mantoria bosekele mande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, eraba sotoria boko rabashan, Jesus tusaidie tena katika jina la Yesu,
Magonjwa yasiyojulikana yaondoe kwa jina la Yesu. Mateso, mateso, mateso wanayoyapitia yasimamishe kwa jina la Yesu. Wasaidie watu wako hawa, wafanikishe Bwana,
Jina la Yesu,
tuinue Baba,
wainue Baba,
kwa damu ya Yesu,
tuwezeshe katika jina la Yesu aliye hai,
katika jina la Yesu Kristo.
Rabashandarabosa.
Mwokozi wa maisha yetu.
Tunakushukuru Mungu mwema, ni katika
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hebu mpigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi.
Hallelujah.
Namsikia Bwana anasema kuna mtu online unaitwa Rubai,
I hear the Lord saying there's somebody online called Robai,
Veronica na Winnie.
Veronica, and Winnie.
Namsikia Bwana anasema weka mikono yako tumboni.
I hear the Lord say, put your hands on your stomach, on your belly.
Namsikia Bwana anasema nataka kurudisha fire ndani yenu.
I hear the Lord saying, I want to return the fire in you.
Sio kwamba hauna fire,
It's not that you don't have the fire,
lakini kuna kuwaga na hali ya namna hii
but there's usually a condition of just going up and down, up and down.
na inakuwa inakusumbua.
And it bothers you.
Adui amekuwa anakusemesha semesha,
The enemy keeps on talking to you.
lakini namsikia Bwana anasema kwamba fire unayo
But the Lord, I hear the Lord saying, you have the fire.
tayari, moto uko ndani yako.
There's already a fire in you.
Anataka ujifunze kuchochea moto.
He wants you to learn to continue to put on that fire.
Chochote usipokichochea kinafifia.
Anything that you don't add on to it will be destroyed.
Haleluya! Tunaosha magari, tunaosha nyumba, kila kitu usipokichochea kinafifia.
We clean our cars. We clean our houses. Anything that you don't add on to it will die.
Hata kupendana, tunapeana zawadi kwa sababu tunachochea upendo wa ndugu.
Even we give each other gifts because we continue to develop that love.
Kwa hiyo weka mikono tumboni.
So put your hands on your belly.
Baba, katika jina la Yesu tunaachilia moto kutoka mbinguni ukawaguse sasa, kutoka kwenye vichwa mpaka kwenye miguu, wakasikia moto ukipita ndani yao, ukivunja Na kuharibu kila doubts zinazowapata, kila hofu zinazowapata, kila magonjwa yanayowafuatilia.
Kwa jina la Yesu, Mfalme wa mbinguni na duniani, katika jina la Yesu, ndio Bwana. Sita, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu na kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nasikia specific magonjwa katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Tunayakausha yale magonjwa, tunayalaani yale magonjwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uhai wa Kristo ukaingie ndani yenu sasa na hata milele katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. My God, my Jesus.
And now you will feel a real fire where you are.
Katika jina la Yesu.
Sasa mtasikia nguvu ikiwashukia.
Yes,
Kwa jina la Yesu.
Wakati huu naongea, utasikia moto katika tumbo lako.
kwa jina la Yesu.
Bwana anaendelea kukufanyia surgery ya yale aliyokuahidia. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Pigie makofi Bwana, pigie makofi Bwana.
Hallelujah. Clap your hands for Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mfalme.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless all of you.
Mungu awashike.
May the Lord hold on.
Mungu awapiganie katika jina la Yesu.
May the Lord fight for you. In the name of Jesus.
Mungu asimame nanyi, afute kila laana
May the Lord stand with you. May he erase every curse.
ambayo imekutesa kwa muda mrefu.
A curse that has tortured you for a while.
Kama ni magonjwa ya laana, Bwana akuponye kwa jina la Yesu.
If it's diseases, cursed disease, may the Lord heal you.
Kama ni ulevi unaotokana na laana,
If it's a curse of being an alcoholic,
unashindwa kuacha ulevi,
you can stop being an alcoholic.
wewe unadhani ni hali ya kawaida,
You think it's just normal.
usio kama ni laana.
You don't realize that is a curse.
Kwa jina la Yesu tunakata hiyo kiu ya ulevi.
In the name of Jesus, we cut it off.
Tunakata kiu ya ulevi.
We cut it off, that spirit of drunkenness.
Tunakata kiu ya ulevi.
Kwa jina la Yesu
Tunakata kiu ya uzinzi.
We cut it kwa jina la Yesu.
Tunakata kiu ya uzinzi.
tunakata, kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu.
Tunakata kwa jina la Yesu.
We destroy it.
tunakata, kwa damu ya mwana,
Kwa jina la Yesu.
Tunakata kwa jina la Yesu. Wivu, roho ya wivu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu
The spirit of
roho ya wivu
tunakata,
jealousy.
katika jina la Yesu.
tunapiga
The spirit of jealousy.
Tunaikata kwa jina la Yesu.
sambaratika,
Kwa jina la Yesu.
Tunaikata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
sambaratika,
Roho ya chuki, roho ya chuki
Kwa jina la Yesu. The spirit of hatred.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
tunaikata kwa jina la Yesu.
Destroy it.
Tunaikata kwa jina la Yesu.
Cut it. Kwa jina la Yesu.
Roho ya umasikini, roho ya
kwa damu ya Yesu
Spirit of poverty.
umasikini, umasikini,
tunavunja, tunabomoa,
Poverty.
umasikini, roho ya umasikini,
piga madhabahu ile, madhabahu ya
Kwa jina la
katika,
umaskini, pigika,
Yesu.
katika, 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 kwa jina la Yesu
vunjika, katika, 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 kwa jina la
Kwa
Kristo.
Yesu Kristo Masia.
jina la Yesu na kwa moto.
Haleluya.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Mungu asimame nawe,
Oh,
May the Lord stand with you in the name of
ni kwa jina la Yesu Kristo.
eleboshatatata.
Jesus.
Hebu tuseme amen kila mmoja. Kwa sauti sema amen.
Amen.
Everybody open your mouth, say amen.
Amen. Amen.
One more time, sema hallelujah.
Praise him.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless all of you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We will see you next time.
Bye bye.
Bye bye for now.